Kama kusanyiko la mahali pamoja, nasi tunasadiki na kujiungamanisha na uwepo wako, kwa kuwa umesema kila mahali wanapokutanika watu wawili ama watatu kwa ajili ya jina lako, unajihudhurisha papo hapo katikati yao. Jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Haleluya. Asante sana wana wa Asaf kwa ajili ya sifa na kumwabudu Mungu. Niwaletee salamu kutoka kwa Baba. Baba anawasalimia. Makofi na vigelegele kwa baba yetu. Kuna wengine huwa hawatuelewi kumtaja taja baba hata kama hayupo. Baba ni kila kitu. Amen. Baba ni kila kitu. Ndio maana Yesu aliwahi kusema, baba yangu ni mkuu kuliko wote. Haleluya. Kwa sababu baba ndiye anayeweza kuwa supplement. Kama ulikosa malezi ya baba, unayapata malezi ya baba ya kimwili na ya kiroho. Neno la baba linaweza kukuvusha. Haleluya. Mungu alitupa neema kuanza kujifunza juu ya kuvuka ng'ambo, na tutaendelea na ujumbe huu tena jioni hii. Ikiwa hukuwa na sisi jana na Mungu amekupa neema ya kuwepo leo ibadani, andika tuvuke hadi ng'ambo. Tuvuke hadi ng'ambo. Sasa fungua pamoja na mimi katika maandiko ambayo Baba alituongoza kuanza kusoma siku ya Jumapili. Tutaanza na maandiko hayo, kisha tutasoma na maandiko mengine mengi ambayo yatatuongoza kwenda kumwomba Mungu ili kulifikia kusudi la kuvuka hadi ng'ambo. Nitayasoma maneno haya kama yalivyoandikwa kwa mfululizo, halafu nitakwambia ambacho Mungu ameniambia nikwambie. Marko sura ya 4 mstari wa 35. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetiri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Wakaingiwa na hofu ya kiwango gani? Ni hofu kuu. Wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Tukio hili siyo hadithi, ni tukio halisi la Bwana wetu Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake. Yesu alikwisha kutoa wito, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Alisema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mara zote Yesu alikuwa na kazi ya kuwafundisha wanafunzi. Maisha aliyoyaishi alikuwa anaishi kuwafundisha kwa vitendo. Kumfundisha mtu kwa vitendo ni nzuri zaidi kuliko kumfundisha mtu kwa maneno matupu. Kumfundisha mtu kwa vielelezo ni njema zaidi kuliko kumfundisha mtu kwa maneno matupu. Hiyo ndiyo sababu hata wanafunzi kwenye vyuo vikuu ama vyuo vya kati wanapokuwa wamesoma nadharia huwa wanapewa muda wa kwenda kujifunza kwa vitendo. Kujifunza kwa vitendo kunampa mtu kuelewa zaidi alichojifunza. Haleluya. Nimesema haleluya. Na hata mwalimu anayefundisha akiwa anafundisha kutokana na uzoefu wa anachokifundisha, wanafunzi wake wataelewa zaidi. Amen. Kwa hiyo tukio hili lilikuwa halisi, lakini kuna mambo ambayo Yesu alitaka wanafunzi wayaelewe. Sema tuvuke hadi ng'ambo. Sema tuvuke hadi ng'ambo. Ni neno la wito, ni agizo, lakini ndani yake linatoa wito kwamba wanafunzi, tumekuwa pamoja kwenye huduma upande huu, lakini kuna upande mwingine. Tumekuwa pamoja kwenye huduma, mmeona nikibadilisha maji kutoka kuwa maji ya kawaida yakawa divai. Mmeona nikifufua wafu. Mmeona. Haleluya. Sasa Yesu akiwa na wanafunzi upande huu, anawataka wavuke kwenda upande mwingine, yaani ng'ambo. Lengo la Yesu la kuwataka wanafunzi watoke mahali walipokuwa waende ng'ambo lilikuwa ni lengo la kuwafundisha jambo jipya. Lilikuwa ni lengo la kuexpand potentiality walio nayo. Lilikuwa ni lengo la kuwafanya wapanuke kiufahamu, wapanuke kiuelewa wa mambo wanayoyajua, wajue zaidi. Ambao tunajifunza, hata mimi kwenye biashara yangu napaswa nivuke kwenda ng'ambo. Haleluya. Kuna namna ambavyo nafanya biashara, lakini kuna ng'ambo ya biashara yangu, namna ya kuifanya. Kuna namna ambavyo namtumikia Mungu, lakini kuna ng'ambo yangu ya namna ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo Yesu alipowaambia wanafunzi na tuvuke mpaka ng'ambo, of course lilikuwa ni agizo. Wanavuka kwenda ng'ambo kufanya nini? Hilo hawakujua, lakini Yesu alikuwa nalo moyoni, ninawavusha mpaka ng'ambo ili niwapanue kiufahamu. Ninawavusha mpaka ng'ambo ili waweze kufanya mambo mengine ambayo katika wito wangu, katika huduma yangu bado sijawaonyesha yanaweza kufanyika. Haleluya! Ndiyo maana mwisho wa kile alichotaka kuwafundisha wakasema, ni nani huyu hata upepo na bahari vinamtii? Ikimaanisha Yesu aliishi na wanafunzi, lakini walikuwa bado hawajamfahamu zaidi ya kwamba ni nani. Unanielewa eh? Unanielewa eh? Sasa kuna Yesu anatutaka tuvuke mpaka ng'ambo, na kwa kadri tunavyoishi na Yesu, tunavyotembea na Yesu kwa kufuata maelekezo yake, yatakuwa yanatupeleka kwenye ng'ambo nyingine, ambayo kwenye hiyo ng'ambo tutaona mambo makubwa na magumu tusiyoyajua, mambo ambayo macho hayajawahi kuona, mambo ambayo hayajawahi kuingia kwenye masikio yetu, mambo ambayo moyo haujawahi kubeba. Ni mambo ambayo Yesu anataka atuonyeshe tukiwa ng'ambo. Haleluya! Nimesema haleluya. Hii tuvuke Hadi ng'ambo ni kauli ambayo inatumiwa na watu wengine wa kawaida, ya kwamba usifikiri ndani ya boksi. Ni wakati wa kutoka ndani ya boksi. Fikiri ng'ambo ya vitu vinavyokuzunguka, na uwezo wa Kristo upo kuthibitisha. Unapoanza kuweka fikira yako ng'ambo ya mambo uliyoyazoea, Yesu anahakikisha ya kwamba utaona mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Haleluya, haleluya. Ila mwisho wa maombi yetu kuna kitu nataka tukishughulikie. Wakati Yesu amewaambia wanafunzi wake na tuvuke hadi ng'ambo, ikatokea changamoto. Ndivyo inavyokuwa kwenye maisha yetu. Tunaponia kufanya jambo la ziada, tunaponia kupanua hodhi yetu, tunaponia kupanua mipaka ya biashara yetu, tunaponia kujiongeza zaidi, zinatokea changamoto. Nataka nikuonyeshe changamoto zinapotoka ili tujue namna ya kuzishughulikia. Yesu anasema na tuvuke hadi ng'ambo. Aliposema kauli hiyo kwenye ulimwengu wa roho ilisikika. Kumbuka, ulimwengu wa roho hauna umbali. There is no distance in the spiritual realm. There is no distance in the spiritual world. Hakuna umbali kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho hauna umbali ya kwamba nikisema niende Mwanza, utaanza safari ya kwenda Mwanza, hatua moja, hatua ya pili, hatua ya tatu, hatua ya nne. Hapana. Ulimwengu wa roho uko hivi, ukisema naenda Mwanza, tayari uko Mwanza. Hakuna umbali kwenye ulimwengu wa, sema hakuna umbali kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna umbali kwenye ulimwengu wa roho. Shika hili kwamba hakuna umbali kwenye ulimwengu wa roho. Ninachojifunza kutoka kwenye maandiko haya kama alivyotuonyesha Baba, ya kwamba Yesu alipowaambia wanafunzi wake na tuvuke hadi ng'ambo, ile kiu, ile nia, ule mtazamo, lile hitaji la kutoka mahali walipokuwa na kwenye ulimwengu wa roho ilisikika, kwenye ulimwengu wa roho ilijulikana, na ilipojulikana kwenye ulimwengu wa roho, shetani akaanza mikakati ya kuzuia safari yao wasiende. Sema wazuie wazuiavyo, lakini tutakwenda. Wazuie wazuiavyo, lakini tutavuka. Wazuie wazuiavyo, lakini tutafika. Haleluya. Aliyesema na tuvuke hadi ng'ambo, yeye anajua namna ya kutuvusha. Aliyesema na tuvuke hadi ng'ambo, yeye ana uwezo wa kuvuka ng'ambo hata kabla hajaanza kuvuka. Kwa hiyo tuna uhakika wa kufika tunakokwenda, kwa sababu aliyesema ndiye aliyeumba vitu vyote. Aliyesema yeye amevifanya vinavyoonekana na visivyoonekana. Aliyesema yeye anajua mwanzo tokea mwisho. Anayejua anajua mwisho tokea mwanzo. Yeye ni mzee wa siku, ayatajaye yasiyokuwapo kana kwamba yamekuwapo. Haleluya. Kwa hiyo akisema na tuvuke hadi ng'ambo, habahatishi. Anajua kunaweza kukatokea vikwazo, kunaweza kukatokea vizuizi, kunaweza kukatokea mabishano, kunaweza kukatokea mambo kadha wa kadha, lakini pamoja na hayo yote yanayotokea, lazima tutafika ng'ambo, maana atakuwa pamoja na sisi taabuni, atatuokoa na sisi tutamtukuza. Haleluya. Sema na tuvuke hadi ng'ambo. Shika mambo haya. Nia ya kuvuka ipo, ni wito wako. Nia ya kuvuka ipo, ni kusudio lako. Nia ya kuvuka ipo, ni maono yako. Nia ya kuvuka ipo, ni misheni yako. Lakini ulipotia nia, Mambo yakaanza kuwa tofauti. Wameianza safari, wanakwenda wakiwa katikati ya bahari, bahari inachafuka. Nisome maandiko haya kwa kukumbusha. Ghafla mambo haya yanatokea. Mambo haya yameandikwa kwa jinsi ya mifano, ili kwa faraja ya maandiko sisi tupate hekima ya kuyaishi maisha haya kwa ushindi mkuu. Mstari wa 35 nitasoma kwa kurudia rudia. Muda wetu ni mzuri na tutapata muda mzuri wa kuomba. Na siku ile kulipokuwa jioni, Yesu alijua ni jioni. Bwana Yesu ni jioni. Tunaendaje ng'ambo? Ni jioni. Na jioni iliyokuwa inasemwa hapa sio jioni wakati jua linawaka. Wakiwa katika safari, tukio lililowapata ilikuwa imeshakuwa usiku. Akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo. Haleluya. Mungu akisema na wewe ufanye jambo na uanze kwenda, uache mkutano. Kuna watu ambao Mungu hasemi nao, anasema na wewe. Usitake mob psychology, usitake kwenda na mob, nenda kama ulivyo. Nenda na Yesu kwa kadri alivyosema na wewe. Tukiambiwa tufunge na kuomba maombi ya siku 40, usiwaangalie waliokuzunguka. Wewe sikia neno, anza safari ya kufunga na kuomba. Haleluya. Wengine anaangalia hivi, hapa nyumbani kweli kama baba hajafunga na mama hajafunga, mimi tu ndio nitafunga na mimi sifungi. Uache mkutano, nenda na Yesu kama alivyosema. Haleluya. Sasa hii ni katika mambo mengi. Sasa tukiwa kanisani, Mungu anatoa maagizo, usiwaangalie wengine. Uache mkutano, fanya linalo kupasa. Kuna wengine hata wakati ule baba anahamasisha kutoa mchango kwa ajili ya tiles, wakati wa kumalizia alipotoa tangazo, mtu hainuki kwenda kujitolea, anaangalia kwanza. Akienda mmoja ne acha hizo. Amen. Hata baba anapokuwa anahubiri, baba amechemka, alafu ujumbe unakugusa, unajisikia kuwaka kumshangilia Mungu. Mimi naonaga kabisa kuna mtu atashangilia, lakini anaangalia mimi. Akipuka mwingine anasubiria watatu, ndio. Na hata kama baba anaendelea kuchemka, anajisikia kuendelea kuchemka kwa kikao wengine naye. Haleluya. Biblia inasema wakauacha mkutano. Wakauacha mkutano, wakamchukua Yesu vile vile alivyo. Ndivyo ambavyo sisi tumeuacha mkutano, tumemchukua Yesu vile vile alivyo. Yesu hatujamchukua pamoja na mafuta, pamoja na maji, tumemchukua vile vile alivyo. Haleluya. Sasa Biblia inasema wakaacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo. Huu haukuwa upepo wa kawaida. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Ikatokea, sema ikatokea, sema kwa sauti, ikatokea dhoruba kuu ya upepo. Aha. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo. Ikatokea dhoruba kuu Ya upepo. Safari hii ni upepo. Kumbe inaweza ikawepo dhoruba ya jambo jingine. Dhoruba kwa Kiingereza ni storm. Ni mwinuko wa jambo kubwa. Sasa inaweza ikainuka jambo kubwa kwenye hali ya hewa. Namna ambavyo limeinuka kama dhoruba. Dhoruba ya maji. Lakini hii ilikuwa ni dhoruba ya upepo. Haleluya. Sema ikatokea. Sema tena ikatokea dhoruba kuu ya upepo. Dhoruba kuu ya upepo ilipotokea, ikaanza kukishambulia chombo. Kwa nini? Lengo ni hawa waliokusudiwa wafike ng'ambo, wasifike wanakokwenda. Ndivyo Biblia inavyosema. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, ikatengeneza mawimbi, yakakipiga chombo. Hapa kuna upepo, halafu ule upepo ulivyokuwa ukivuma unayasukuma maji, na ukiyasukuma maji kwa nguvu, ndipo yale maji yanageuka kuwa wevu, yanageuka kuwa mawimbi. Halafu yale mawimbi ndio yanapiga chombo. Kilichokuwa kinapiga chombo sio upepo. Kilichokuwa kinapiga chombo ni mawimbi yaliyosukumwa na nini? Na upepo. Tukielewana kwenye hizi pointi tutaomba kwa nguvu leo. Amen. Sema ikatokea ghafla, ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Mawimbi yalipoanza kupiga, maji yakaanza kuingia kwenye chombo. Kabla hayajajaa kuwazamisha, wakang'amua kwenye hii safari hatuko peke yetu, tuna Bwana Yesu. Biblia inasema wakaanza kuhangaika. Kabla hawajamwamsha Yesu alihangaika sana. Wakatumia uzoefu walio nao, ambao huwa tunajifunza, inatokea kwenye maisha yetu kwamba kuna wakati tunategemea akili. Akili zetu kwa kweli zina mipaka mingi. Biblia haituruhusu kuzitegemea. Mungu haturuhusu kabisa kuzitegemea akili. Ameturuhusu kuzitumia akili. Anasema tumieni akili ipasavyo, maana wengine hawamjui Mungu. Anasema msizitegemee akili zenu wenyewe, bali katika njia zenu zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yenu. Mithali sura ya 3 mstari wa 5. Kwa hiyo safari inaendelea. Wametumia nguvu zao. Baba alituonyesha jana kuchota maji na kumwaga nje na kujaribu kupiga makasia safari iendelee, lakini upepo umetengeneza dhoruba, na lengo ni kwamba wazame. Hilo ndilo lilikuwa lengo. Sasa upepo huu ulitokea wapi? Upepo huu uliletwa na shetani. Yaani huu upepo ni kwamba imesikika, amejua Bwana Yesu ana safari. Kwanza amewachukua wanafunzi anao kwenye mafunzo. Wanafunzi hawa kuna jambo watajifunza zaidi ya ufahamu wao ulivyo. Kwa hiyo shetani anainuka ili kuzuia wasielewe, wasio wanafunzi wazuri, anapiga vita. Upepo umeinuka, shetani ameinuka, anazuia wasiende ng'ambo, maana kule ng'ambo kuna shule nyingine ya kuwafungua watu waliofungwa. Hawa kimsingi kwenye wito wao ni mitume, Lakini ni mitume ambao wako training. Sasa Yesu anawatoa ng'ambo moja kuwapeleka ng'ambo nyingine, kutoka kwenye ufahamu wa kawaida kuwapeleka kwenye ufahamu mwingine mkubwa. Lakini shetani ameinuka, anataka wasifikie lengo. Sema katika jina la Yesu, kila upepo na kila dhoruba itakayoinuka kunipinga haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema kila dhoruba, dhoruba ndogo ama dhoruba kuu itakayoinuka kinyume changu haitafanikiwa katika jina la Yesu. Biblia inasema naye mwenyewe alikuwapo katika shetiri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kuwa tunaangamia? Kwenye hatari kubwa, hata kama umechokaje, ukiwa umelala hivi utakuwa unajua sasa hivi hali iliyotokea hapa sio ya kawaida, si ndio eh? Lakini Yesu aliendelea kulala. Iko hivi kwenye haya maisha, namna ambavyo tumempokea Yesu, na Yesu ni Bwana wa Mwokozi, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mungu anataka tumshughulishe. Unaweza kuwa unapita kwenye wakati mgumu kabisa, lakini si kwamba Mungu haoni. Mungu anaona na Mungu anajua. Anachotaka ni wewe kumshughulisha ili aonyeshe ukuu wake. Anachotaka ajitwalie utukufu kwenye hayo unayoyapitia. Ndio maana anasema tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zetu na zijulikane na yeye. Yeye sisi tumjulishe tunataka nini. Ni kweli kuna upepo umeinuka, umetengeneza dhoruba na unapiga chombo, unaipiga kampuni, unapiga biashara, unapiga ndoa, unapiga masomo. Ni kweli imeinuka, lakini unamtaka Yesu afanye nini? Hicho ndicho Yesu alichokuwa amekitaka. Kwa hiyo kitendo cha wao kumwamsha Yesu ilikuwa ni credit, ilikuwa ni nafasi nzuri kwao ya kuonyesha kumtegemea. Haleluya! Nimesema haleluya. Kwenye jambo lolote unaloliona limeinuka kinyume chako, linashindana na wewe, ni muhimu sana kumwamsha Yesu, kumshirikisha Yesu, kumwambia Bwana mkubwa. Na tunamshirikishaje Yesu? Lugha ya kumshirikisha Yesu ni kulitumia neno lake. Yeye si ndio neno? Hapo mwanzo kulikuwako neno, na huyo neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Ndani mwake ndimo ulimo uzima, na huo uzima ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Safari hii wala upepo hautatuweza. Haleluya! Kwa hiyo ni muhimu kumshirikisha Yesu, kumtaka Yesu afanye jambo, na anapofanya jambo utukufu wake unaonekana. Alifanya hivyo Mariamu katikati ya harusi ya Kana, walipoishiwa na divai. Biblia inaposema divai ikawatindikia, sio ilipungua, iliisha kabisa. Kile kitendo cha Mariamu kwenda kwa Yesu, alikuwa anamfahamu mwanaye ya kwamba huyu akiambiwa jambo na akasema neno, lazima kuna kitu cha ajabu kitatokea. Amen. Nimesema amen. Yesu aliyeko ndani yetu, Yesu mwenye nguvu ndani yetu, tukimshirikisha hata kwa mawazo, anakupa neno, ukilisema lazima maajabu yatokee katika jina la Yesu. Wanafunzi walidhani ya kwamba wataangamia, akaamka. Mstari wa 39, Akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Sema akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Haleluya! Sasa Mungu ni asili ya vitu vyote. Ukisoma Agano la Kale unaona namna ambavyo Mungu alikuwa anatumia karibu kila kitu anapotaka kufanya jambo. Kwa mfano, wakati wana wa Israeli wanavuka wanatoka kwenye nchi ya utumwa wanakwenda kwenye nchi ya ahadi, mbele yao kulipokuwa kumetokea na bahari, Mungu alitaka wavuke na akamwamuru Musa apige bahari ili wavuke. Alipoipiga bahari, Mungu akaachilia upepo, upepo ukavuma. Upepo ulipovuma ukaigawa bahari. Wana wa Israeli wakaanza kupita mmoja mmoja, wakaanza kupita kama kundi, na ule upepo umeigawa bahari. Halafu upepo haujaondoka, umeigawa bahari, umeshikilia maji upande wa kushoto, umeshikilia maji upande wa kulia, kwa amri ya kinywa cha Bwana. Bwana ana uwezo wa kutumia upepo. Shetani akiwa ametoka mbinguni alijua uwezo wa Mungu wa kutumia chochote. Alipoona ya kwamba Yesu Kristo na wanafunzi wake wananuia kuvuka kutoka sehemu moja kwenda ng'ambo nyingine, akajua hawa wanataka kuadvance kwenye biashara, hawa wanataka kuadvance kwenye masomo yao, hawa wanataka kuadvance kwenye huduma yao. Shetani akawatokea kwa sura ya upepo. Ule upepo ulikuwa unamwakilisha shetani kabisa. Yani ametafuta kitu gani kinachohusiana na yale mazingira waliopo ili awaharibie, akaingia kwao kwa njia ya upepo, akavaa nguvu ya upepo, akawatokea kama upepo ili ashindane nao. Sisi tumeitwa ya kwamba hatukosi kuzijua hila zake ili asije akapata kutushinda. Wewe umetofautishwa na watu wa imani nyingine, maana maarifa aliyokupa Mungu ni ya kujua kupigana katika ulimwengu wa roho. Wewe ukiwa ni roho na ulimwengu ukiwa umetengenezwa kutoka katika ulimwengu wa roho, unajua namna ya kuviclassify vitu, ya kuviita vitu, ya kuvinena vitu, ya kuvitengeneza vitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Shetani akilijua hilo, shetani akilijua hilo ya kwamba atashindana vipi na watu waliotia nia ya kutaka kutoka ng'ambo moja waende ng'ambo nyingine ya mafanikio yao, ya kutaka kuvuka kikwazo kilichopo waende kwenye ng'ambo nyingine, wakiwa katikati ya harakati za kuvuka, wakiwa katikati ya harakati za kufanikiwa, wakiwa katika ya harakati ya kuhakikisha ya kwamba wanafika, akatokea kwa sura ya upepo. Ule upepo haukuwa ni upepo wa asili, ulikuwa ni upepo ambako shetani alikuwa ameingia ndani na kusudio lake asijulikane kama ni yeye. Lakini sisi tunajua, ukija kwa sura ya upepo tunajua, ukija kwa sura ya mvua tunajua, ukija kwa sura ya matukio tunajua ni wewe Yule yule, na tutakushughulikia kwa kinywa kinachotoka moto, maana tumejua wewe hujifanya kama malaika wa nuru, lakini wewe ni malaika wa giza. Tunajua umevaa giza na unaweza ukatokea kwa sura ya malaika wa nuru. Tutakuweka kwenye nafasi yako hiyo hiyo, maana tunajua hatukosi kuzijua hila zake, asija akapata kutushinda. Hatukosi kuzijua hila zake, asija akapata kutushinda. Uje kwa sura ya upepo, uje kwa sura ya baridi, uje kwa sura ya joto, uje kwa sura ya kupungukiwa. Tunajua ni wewe yule yule, na tutakutenda vile vile, kwa sababu tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge, na nguvu zako zote ziwe ni nguvu za dhoruba, tutazifix mahali pake. Ziwe ni nguvu za mvumo, tutazifix mahali pake. Ziwe ni nguvu za ubisho, tutazifix mahali pake. Ziwe ni nguvu za kuzuia, tutazifix mahali pake. Tunakujua unaweza kuja kwa sura ya upepo, lakini ni wewe shetani yule yule, ni wewe yule yule. Tunajua unakotoka. Unaweza ukatoka bondeni, unaweza ukatokea kwa ghafla, lakini ni wewe yule yule, na tutakushughulikia kama ilivyoandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, maana wakupenda maisha yao hata kufa. Sema haleluya. Ayubu akiwa amefanikiwa sana, amefanikiwa sana, ana watoto wazuri, ana nyumba nzuri, ana mifugo mingi, tajiri, na anampenda Mungu, anamcha Mungu. Kwenye ulimwengu wa roho yakafanyika mazungumzo kati ya Mungu na shetani. Shetani akamtokea Mungu, naye akamwambia, Mungu akamwambia shetani, je, unamfahamu mtumishi wangu Ayubu? Mungu, shetani akasema namfahamu. Unamwonaje? Shetani akaanza kuporomoa sifa za namna ambavyo Ayubu alivyo, na akataka amdhuru. Kumbuka haya yanatokea kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho, ulimwengu usioonekana, ulimwengu ambao hatuuoni kwa macho, lakini upo. Mazungumzo yamefanyika na ruhusa imetolewa ya kwamba fanya lolote kwa Ayubu, lakini usiguse maisha yake. Shetani alipoondoka akaja kwa sura ya moto. Shetani alipoondoka akaja kwa sura ya watu, akaenda akawavaa watu fulani wanaitwa Waseba, wakavamia mifugo, wakaiiba, wakakimbia nayo. Ni shetani yule yule. Sasa sisi watu tunasema sasa siku hizi kuna vibaka wengi. Sio swala la vibaka, sio swala la tukale wapi, sio swala la komando yoso. Yaani ni yule yule amekuja kwa sura ya moto. Biblia inasema ukaanguka moto, na wale walikuwa wanatoa ripoti wanasema umeanguka moto kutoka mbinguni. Kumbe ni yule yule. Baadaye mstari wa 19 sura ya kwanza Ayubu sura ya kwanza mstari wa 19. Riamanda kapasatata haliata kasa. Imeandikwa, mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Na tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huu upepo si ni shetani, tunajua kwa kusoma maandiko. Mungu ametoka kuongea nalo likaondoka. Lilipoondoka likaja kama moto. Lilipoondoka likaja kama watu, kama majambazi. Lilipoondoka sasa limekuja kama upepo. Amekuja kama upepo akaipiga nyumba. Biblia inasema pande zote nne ikawaangukia. Sema I say, kumetokea upepo umevuruga ule mji. Kumetokea upepo umevuruga ile nyumba. Wakati mmoja nilikuwa nyumbani kwa babu. Miji ya zamani ilikuwa hata wanandugu wakijenga wanajenga karibu karibu. Tulikuwa kwa babu, siku hiyo ikanyesha mvua kubwa, tukawa ndani tumekaa. Katikati ya ile mvua ukavuma upepo mbaya, ukaezua nyumba ya binamu yetu mmoja. Ezua bati limebebwa likaenda likatupwa mbali. Halafu mvua imenyesha chapa chapa, yani kila kitu kimeloa. Na shida ya binamu yetu kwenye makuzi yake alitamani sana awe sister wa Kiroma, lakini akajichanganya akaolewa na mganga wa kienyeji. Kwa hiyo amekuwa na mganga wa kienyeji kwenye maisha yake yote. Yaani kiu yake ilikuwaga aje awe sister wa Kiroma. Lakini kwenye maisha ngoja ngoja ngoja, aolewa na mganga wa kienyeji. Kwa hiyo ameishi kwa mganga wa kienyeji. Baadaye mganga wa kienyeji akafariki. Lakini mabalaa aliyoachiwa ilikuwa karibu kila mwaka kuna matukio mabaya yanampata. Sasa siku ile sisi tuko pale, mvua imenyesha, alafu upepo ukachukua nyumba. Wa rohoni tunajua tu ni shetani yule yule ambaye alimleteaga mganga, ni yule yule ambaye amekuwa akimletea baraa. Ninachotaka kukufundisha na kukuonyesha hapa, tofautishwa na wengine. Watu huona matukio kama matukio ya kawaida, lakini nyuma yake anakuweko shetani. Tuvuke hadi ng'ambo. Safari imeanza. Anajua hawa wanakokwenda kuna mtu nimemfunga miaka mingi, kuna mtu ana wito mkuu, ni askofu wa makanisa wa miji 10, huyu nimemfunga, lakini nia ya kuvuka mpaka waende kule, hatafunguliwa yule tu, lakini hata hao wanafunzi wanaokwenda na Bwana wao Yesu Kristo wataona namna mtu huyu anavyofunguliwa, watapata maarifa ya kuwafungua wengi. Sasa niwamalize kabisa, sema hatamalizika mtu kwa jina la Yesu. Nikuonyeshe dalili kama 8 hivi, unapoziona ujue shetani amekuja kwa sura ya upepo. Mambo hayo unapoyaona ujue ya kwamba jamaa ametokea hapa. Mathayo sura ya 14 mstari wa 24. Mathayo 14:24. Mathayo 14:24. Habari hii ni ndefu lakini nisome kwa vipande vipande. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari. Hili ni tukio jingine. Kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Maana upepo ulikuwa wa mbisho. Kuna wakati Yesu alikuwa anafanya huduma na wanafunzi. Sasa wakati bado anaongea na makutano, akawaambia wanafunzi, nyie tangulieni, pandeni chombo muende.
Alipoaga wanafunzi wakapanda chombo wakaanza kwenda. Alipomaliza tu kuongea na wanafunzi, yeye hakuwafuata, badala yake akapanda mlimani kwanza kwenda kuomba. Wakati anaomba mlimani, muda ukawa umeendelea sana, lakini akaanza kuwafuata. Amewafuata, wamefika katikati. Wakati wapo katikati ya safari, anawatokea, ila wakati huo upepo wa mbisho. Sema upepo wa mbisho. Sema upepo wa mbisho. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hapa tunachojifunza, ukianza kuona umeanza jambo halafu taabu zinajitokeza. Una kazi yako nzuri tu, ghafla kuna kutaabika, taabu zinajitokeza, ujue kuna upepo. Na upepo unaitwa ni upepo wa mbisho, ni contrary spirit, contrary wind. Yaani ni upepo ambao unabishana na mafanikio yako, unabishana na unachokifanya. Ndio maana unakutia kwenye taabu. Mathayo sura ya 14 mstari wa 24. Dalili ya dhoruba kwenye maisha, ukiona taabu. Andiko linasema na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi. Ulianza vizuri, ulikuwa unaenda vizuri, unatenda vizuri, mafanikio umeanza kuyaomba, katikati unaanza kuona taabu, ujue kuna upepo. Shetani amekuja kwa sura hiyo. Sema katika jina la Yesu, kwa sura yoyote hautaniweza. But the boat was now in the middle of the sea, tossed by the waves, for the wind was contrary. Lakini jambo jingine, jambo la pili, ukiona mtikisiko, ukiona mtikisiko, Mathayo sura ya 11 mstari wa 7. Mathayo 11 mstari wa 7. Mathayo 11 mstari wa 7. Biblia inasema, nao hao walipokwenda zao, Yesu alianza kuwaambia makutano habari za Yohana, mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo. Sema upepo, sema upepo unaweza kutikisa mambo. Kwa hiyo ukiona mtikisiko kwenye kampuni, mtikisiko kwenye ndoa, mtikisiko kwenye mahusiano, ujue ni huyo huyo amekuja kwa sura nyingine. Luka sura 7 mstari wa 24. Nataka kuonyesha tabia za upepo. Luka 7:24. Ramashata kapasatata. 7:24 imeandikwa, basi wajumbe wa Yohana walipokwisha ondoka, alianza kuwaambia makutano habari za Yohana, mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo. Ufunuo sura ya 6 mstari wa 13. Ufunuo 6:13. Najenga kesi hapa ili baadaye tumtandike shetani na sura zake. Ufunuo 6:13. Na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutikishavyo mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi. Sijui kama ninaeleweka. Amen. Ninachotaka kukuonyesha, shetani anaweza akaja kwa sura nyingi. Kuna sura mojawapo anayoitumia, anakuja kwa njia ya upepo. Sasa ukiona mambo yanatikisika, ujue ni huyo huyo amekuja kwa sura ya upepo ili kutikisa mambo. Kwenye kitabu cha Mathayo 14:24 tuliona ya kwamba ukiona mabishano, kubishana, kupishana, kuna kubishana na kupishana. Mnapishana kauli kwenye ndoa, jambo la kweli na la haki unamwambia mmeo, lakini namna mnavyopishana kwa maneno ni kulia na kushoto. Na wachumba, Mlianza vizuri, mawasiliano mazuri baada ya ruhusa ya kanisani. Mmeruhusiwa sasa kuwa mnawasiliana kwa uhuru, maana mlishavishana pete, mnaaminika. Lakini ghafla mabishano na kupishana kwa kauli kunainuka, mjue adui ameingia katikati kwa sura ya upepo. Luka 8:24. Luka 8:24. Luka 8:24. Luka 8:24. Luka 8:24. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia, amka. Akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Ukiona msukosuko unatokea kwenye familia, mahali popote kuna msukosuko, watu hawaelewani, ujue ni huyo huyo kwa sura nyingine. Reference ya andiko hili ni kwenye lile lile tukio la wakati wanatoka ng'ambo kwenda ng'ambo nyingine, namna ile ambavyo mawimbi yalikuwa yanakipiga chombo kikawa kinasukwasukwa, sio kusuka nywele, yani mambo hayaeleweki. Yohana sura ya 6 mstari wa 18. Yohana sura ya 6 mstari wa 18. 6:18. Na bahari ikaanza kuchafuka kwa kuvuma upepo mkuu. Sema, na bahari ikaanza kuchafuka kwa kuvuma upepo mkuu. Ukiona machafuko yanatokea kwenye nchi, machafuko yanatokea kwenye kanisa, kuna upepo unavuma, machafuko ya kisiasa, watu hawaelewani, vita vya maneno, machafuko yote hayo, kuna upepo. Adui yuko nyuma ya huo upepo. Watu wa kawaida tu wanaweza kusema, yule mwanasiasa kiboko amewachachafya. Lakini ujue shetani yupo kazini, lakini leo tutamtenda sawasawa na kazi zake katika jina la Yesu. Jambo la sita, Matendo ya Mitume sura ya 27 mstari wa 7. Matendo ya Mitume sura ya 27 mstari wa 7. Tukasafiri polepole kwa muda wa siku nyingi, tukafika mpaka Nido kwa shida, na kwa sababu upepo ulikuwa ukituzuia, tukapita chini ya Krete, tukaikabili Salmone. Tukasafiri polepole kwa muda wa siku nyingi, tukafika mpaka Nido kwa shida, na kwa sababu upepo ulikuwa ukituzuia. Ukiona vizuizi havina definition, yani vizuizi vyenyewe ukitafakari, kwa nini hapa panazuilika? Kwa nini inakuwa hivi? Lakini ni vizuizi, ujue shetani yupo hapo kwa sura ya upepo. Na ukipata muda soma kitabu cha Matendo ya Mitume chote, uone namna ambavyo shetani alitumia silaha ya upepo, akiwa amejivika upepo kuwatesa, kumtesa Paulo na watu wake kwenye safari. Yaani unaona kabisa huu sio upepo wa kawaida, ni upepo ambao unafuatilia utume wa mtume Paulo. Upepo wa mbisho, upepo ambao ulikuwa unawachukua, upepo ulikuwa unawatosa, upepo ambao uliwafanya mpaka wakati mwingine wachukue shehena zao wazitupe. Upepo ambao wakati mwingine unawaacha, unapasua mashua, wanabaki kwenye vimbao wanaeleaelea. Sema katika jina la Yesu, nimepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachonizuru.
Kwa hiyo namba 6, ukiona vizuizi visivyo vya kawaida. Namba 7, Yuda sura ya kwanza mstari wa 12. Yuda sura ya kwanza mstari wa 12. Yuda sura ya kwanza mstari wa 12. Yuda ina sura moja tu. Watu hawa ni miamba yenye hatari katika karamu zenu za upendo, warapo karamu pamoja nanyi, wakijilisha pasipo hofu. Ni mawingu yasiyo na maji, yachukuliwayo na upepo. Ni miti iliyopukutika isiyo na matunda, iliyokufa mara mbili na kung'olewa kabisa. Ukiona kuchukuliwa kwa watu kirahisi, inakuja mitindo ya maisha, watu wote Nakumbuka kuna wakati ukujaga mtindo wa kuacha maziwa wazi. Yaani unavaa vizuri kote, lakini maziwa unahakikisha hapa pako wazi ametokea. Upepo huo umevuma kutoka kuzimu, ukawabeba wengi mpaka watakatifu. Yaani atahakikisha amevaa, lakini maziwa tu yaelee juu juu yaonekane. Shindwa kwa jina la Yesu. Pepo mchafu. Ulikujaga mtindo mwingine wa kunyoa denge. Yaani kijana akinyoa asiponyoa denge kuchonga huko hivi kama amefiwa juzi. Hajioni kama ni kijana, atavaa vizuri kila kitu, wakati mwingine mpaka suti, lakini huku lazima kupalaliwe huku. Ibaki nywele tu hapa hivi. Kwa yaani ukiona kuna mitindo inakujaga kwenye nchi. Kuna wakati mwingine ulikuja upepo. Upepo unaendelea mpaka leo. Wakati ule waimbaji wa mataifa walikuwa wanaimba vizuri tu, ukaja upepo wa kuimba uchi. Yaani ni upepo unavuma kutoka kuzimu, mpaka watu wenye heshima zao wanakaa na familia wanaangalia watu wanaocheza uchi, wasijue kwamba ni upepo limevuma. Wanachukuliwa na hayo. Unakuta upepo umechukua mpaka watoto, umechukua mpaka watoto wa shule. Wakiwa shuleni, badala ya kujiimba nyimbo za maendeleo ya nchi, ya kujenga nchi, wanaimba nyimbo za kucheza viduku. Upepo. Biblia inasema Waefeso sura ya 4 mstari wa 12. Waefeso sura ya 4 mstari wa 12. Waefeso sura ya 4 mstari wa 12. Waefeso sura ya 4, nitasoma kuanzia mstari wa 12 mpaka wa 14. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. 14, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu, na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu. Huu ni mafundisho potofu. Mafundisho potofu nao ni upepo ambao shetani ameingia huko, amewachukua wengi. Leo kuna watu hata waga hawaombi. Akitaka kulala anajua kwenye kibegi chake kuna mafuta, anaamka chwa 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 chwa. Maji. Unajua asili ya mafuta na maji kulingana na fundisho la kibibilia haikuwa mbaya, lakini shetani amepita humo humo. Wametumia maji kama hirizi, mafuta kama hirizi. Yanafika mahali mtu alitaja hata jina la Yesu, hamtegemei Mungu tena, anategemea elimu iliyovuma kama upepo.
Sema katika jina la Yesu, kwa namna yoyote shetani ajapoinuka kwa sura yoyote, nitamfiksi sawa sawa na alivyoinuka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jambo la nane, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 16. Yako mambo mengi, lakini manane haya yatuongoze jioni ya leo kwenda kumwomba Mungu kushindana na kila aina ya namna shetani alivyoinuka kupinga hatua zetu za mafanikio. 1:16. Usomee andiko hili, tusome maandiko mengine machache, halafu tumombe Mungu. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6. Tusome kuanzia mstari wa 5. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Mstari wa 6, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Tunachojifunza hapa, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Ukikuta mtu yuko kanisani lakini ana mashaka na imani ya kanisa alilopo, huyu ni mtu ambaye anachukuliwa na upepo. Ukiishi kwenye mashaka, unafananishwa na mtu ambaye anachukuliwa na upepo. Sema katika jina la Yesu, nimepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu cha kunidhuru katika jina la Yesu. Kuna mahali kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mpaka upepo ulikuwa unapewa majina, yaani ulikuwa unajulikana kabisa, ule upepo ule, ule upepo ule una majina yake. Ni kama ambavyo hata leo kuna tufani zikitokea zina majina yake. Lakini kama ambavyo tumeona neno la Mungu kwenye ulimwengu wa roho, adui huwa anatumia vitu vilivyopo kutimiza malengo yake. Walipokuwa wameianza safari, wameitikia ule wito, watoke ng'ambo, watoke upande waliokuwapo kwenda upande mwingine. Ilikuwa ni safari ya mafanikio kwa wanafunzi. Ilikuwa ni safari ya mafanikio kwa Bwana Yesu kuwafundisha wanafunzi, kuwafikisha kwenye ufahamu anaotaka wawe nao. Shetani akawajia kwa sura ya upepo, kama alivyomjia Ayubu kwa sura ya upepo na kuipiga ile nyumba. Lakini Mungu ametupa akili za rohoni ya kuzitambua hila zake, asije akapata kutushinda.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, usiyaone mambo yanatokea ukayahesabu kuwa ni ya kawaida. Hapana, ujue shetani anatokea kwa sura ya kumchukua mtu, kama tulivyosoma kwenye maandiko ya kwamba wamechukuliwa na upepo. Upepo unamchukua mtu unampeleka, na mtu anapochukuliwa na upepo inakuwa hata hajui kama amechukuliwa na upepo. Tumesoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 14, wakichukuliwa na elimu, wakichukuliwa na upepo wa elimu. Kuna elimu zinaweza zikapita zikawachukua watu. Sema katika jina la Yesu Kristo, upepo wowote wa mafundisho potofu unaovuma hautanichukua. Upepo wowote wa magonjwa ya msimu unaotokea hautanichukua. Upepo wowote unaovuma kutoka baharini ama kutoka kwenye mabonde hautanichukua. Hautachukua biashara yangu, hautachukua ndoa yangu, hautachukua mambo yangu. Nasema hautachukua. Wewe shetani hautachukua. Uje kwa sura ya upepo hautachukua. Uje kwa sura ya upepo hautatuangamiza katika jina la Yesu. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3, Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kila mmoja wetu, ikiwa una simu ama una Biblia ya kawaida, naomba usome na mimi maandiko haya kwa sauti. Ufunuo sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 3. Imeandikwa, baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata kutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Sasa soma na mimi maandiko haya kwa sauti. Sema, baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata kutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Aya, sikiliza. Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akiwapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari. Anataja pepo nne zimepewa uwezo, zimepewa namna ya kuzuru nchi na bahari na miti. Lakini ukiyasoma maandiko unaona hizo pepo nne zilikuwa zinawakilisha malaika wanne. Nimetangulia kukwambia matukio yanapotukia usiyaone kuwa ni ya kawaida. Huu ni wakati wa kumfanana Yesu. Watu watakuona kama kichaa, kama mtu usiye na akili, kama usiyetimia. Lakini ukiwa rohoni, ujue kuyatazama matukio kwa sura yake, ujue kuyaita matukio kwa sura yake, maana nyuma ya kila Tukio iko roho, na hiyo roho huwa inaongoza mambo. Unaona jambo linatokea, usilione kuwa ni la kawaida. Mtoto alikuwa anasoma na anaelewa shuleni, lakini misimu mitatu imepita, ameanza kusoma na haelewi. Usione kuwa ni kawaida. Kuna pepo umetumwa umwondoe kwenye nafasi yake. Alishika nafasi ya kwanza na ya pili na ya tatu, na alirudi nyumbani akiwa na zawadi, akiwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita na la saba. Ameingia form 1 na form 2, amekutana na upepo wa mob psychology, umemwondoa kwenye uzingatifu wa masomo. Ukiyaona hayo usione kuwa ni kawaida, ni upepo uliotumwa kuleta madhara. Ukiona nchi inaharibikiwa, inachafuka, usione kuwa ni kawaida ya kwamba haya ni mabishano tu ya kisiasa. Hapana, ni upepo kutoka kuzimu unavuma ili kuleta hatari na vurugu katika nchi. Bwana akainua malaika mwingine akasema, wazuie hao ili wasije wakaiharibu nchi, wasije wakavuma katika bahari wala kuharibu mti wowote. Kumbuka wewe ni mwenye haki, umepandwa kama mti wa haki ili uzae matunda yako, matunda ya haki kwa majira yake. Afananishwe na mtu, afananishwe nini na mtu mwenye haki? Ni kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake. Lakini kuna wakati upepo unavuma kwa ajili ya kupukutisha maendeleo, kwa ajili ya kupukutisha mafanikio, kwa ajili ya kupukutisha mazingatio. Mimi ninatangaza jioni ya leo ya kwamba tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Biblia inasema akainuka malaika mwingine mwenye nguvu, akapiga kelele akasema, muwazuie hao waliopewa uwezo juu ya bahari na juu ya nchi. Na jioni ya leo tutakwenda kuomba kuzuia kila upepo uliotoka bondeni, kuzuia kila upepo uliotoka baharini, kuzuia kila upepo unaokinzana na safari ya mafanikio yetu. Naona unaenda mpaka ng'ambo, ng'ambo ya mafanikio, ng'ambo ya kuolewa, unaenda mpaka ng'ambo, ng'ambo ya huduma, ng'ambo yenye ufahamu ambao hakuna atakayeshindana na hekima anayoiweka Mungu ndani yako. Unapokwenda kwenye huo ufahamu wako, walioinuka wanakuja kwa sura ya upepo washindane na wewe, lakini kama Jehova anavyoishi, Yesu akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza kimya, kukawa shwari kuu. Leo ni wakati wa kuukemea upepo, kila upepo kwa jina lake, kila upepo kwa sura yake, kila upepo kwa tabia zake. Oh, utainua kinywa chako, utaukemea upepo, utausemesha upepo kwa kemeo kuu kutoka kwenye vilindi vya moyo. Ukiwa umekasirika, unasema haya sio maisha yangu, oh, sio mwenendo wangu, nakataa. Semesha upepo. Simama mahali ulipo sasa, uanze kusemesha upepo, uanze kusemesha upepo, upepo wa mbisho, kila namna ya upepo. Biblia inasema ukatokea ghafla upepo ulioleta dhoruba kuu, ukaanza kupiga kile chombo walichokuwa nacho, na maji yakaanza kuingia ndani ya chombo chao, kikakaribia kuanza kuzama. Kabla hujaanza kuzama, Bwana amelileta neno kwa wakati. Kabla ndoa haijaanza kuzama, Bwana ameleta neno kwa wakati. Kabla biashara haijaanza kuzama, Bwana ameleta neno kwa wakati. Kabla huduma yako haijaanza kuzama, Bwana ameleta neno kwa wakati. Ni wakati wa kuzuia upepo. Zuia upepo kwa neno la kinywa chako, maana neno lake lina nguvu, tena li hai, ni kali kuliko upanga wa wote unaokata kuwili. Yanduruma kapasiti hinduna makaposonduruma limanduruna makataya yanduruma kapapa hinduna makatataya izateketete hinduria makapapapa. Ule upepo wa kuolewa nje ya ndoa yandoima kaposetete ninauzuia kwa jina la Yesu. Yakoposetete hinduna makatataya Rianduramakapa, Riamakapa Suntrunama, Rianduramakapapa, Iratoka Patata, Lintuna Makatataya, Ezako Kakarabakuria, Riandurunamakaposa, Ipasotoramakapa, Ilandrunamakataya, Iliandrunamakataya, Iratoka Pasititi, Inkopasoturnama, Mariondrunamakapaya, Librokomasaya, Ezandona Makapa, Librakamanduna Makapa, Iliandrunamakataya. Kwa jina la Yesu Kristo, upepo wa kuzimu ya angani, kuzimu ya baharini, kuzimu ya nchi kavu, kila upepo uliotumwa kwa damu ya mwanakondoo, ramakapasititi induna makatataya yanduna makaposa ibaikamando na makapa yanduna makatataya direte kapasaka yondo na makapa litatata hesa parama kapa, kwa damu ya Yesu Kristo ninaachilia moto ya kamando makataya idadesetepa librakamando makatata itatatata riamakapasaya izabroka mataya indona makatataya limbroka matakataya. Ninawarudisha wote waliochukuliwa na upepo wa elimu ya mafundisho potofu, na warudisha wote, nasema njoo kwa jina la Yesu. Ya imakapasiti indona makatataya ezako kakakarabakoria, waliochukuliwa na upepo wa mitindo ya kidunia, na warudisha kwenye mstari ya riamakaposa impakapatata indona makatataya yandona makapa irakapasatata esakakarabakoria. Umekuja kwa njia moja, tunakutandika, utatawanyika kwa njia saba katika jina la Yesu. Ya imakapasitete indona makataya dayondona makapa rakapasita indona makapa itokakakarabakoria katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Imeandikwa na wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Yariaramakapa ilantuna makapapa ilantuna makatataya ilianduna makaposa ikaposa tatata. Nimeianza safari, nitafika ng'ambo ya ndoina makaposa. Nimeanza na Bwana wangu, nitafika ng'ambo ya ndana makapa ya nduna makatataya ria makaposa ikaposata ilantuna makataya ilianduna makaposa ikapora makapa ilianduna makatataya ezakakarabakoria ilianduna makatataya. Kila taabu imboka sita litatatata rekaposetete iliyoinuka kwa sura ya upepo ninaiapisha kwa moto rikamondo na makataya. Kila kupishana kwa maneno, kila kupishana kwa kauli riamando na makataya kuliko inuka kwa sura ya upepo yando na makataya, tulia zoruba yondo na makapa yando na makatatata. Kila msukosuko, msukosuko wa huduma, msukosuko wa familia, msukosuko wa ndoa, msukosuko wa mahusiano, yando makapa yatoka patatata indro na makataya rando na makapapa indo na makatataya darete kapata izoto kapatataya endo na makapa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ya ikamando makapa lendo na makatataya lezraka masa lezroka patete letatatata letatatata rando na makatataya isaka karabakoria. Warudishe hao, warudishe hao, warudishe hao, waachie hao yando makaposa. Anavuka, anavuka, anavuka yadikapasetete riateka patataya. Anavuka hadi ng'ambo, anakwenda ng'ambo ya mafanikio yake, anakwenda ng'ambo ya daraja, anakwenda ng'ambo, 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 ng'ambo. Indo ina makaposa deriati katataya. Yes Lord. Sia sirobashanama iriamakapasitili iriatekapasotornama iriatekapatatata iriatiporia mababababa.
Ulivyo Bwana,
Wewe ni mfinyanzi, kilichoharibika unakifinyanga tena, unakifinyanga tena,
unakifinyanga tena, Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, kwenye mkono wa huyu mwana wa Mungu ambaye alikuwa amejipumzisha, lakini ameamka, na alipoona iko dhoruba, ametumia kinywa chake kukemea upepo na kuamuru bahari itulie. Asante kwa kuwa neno la kinywa chake limekuwa sheria katika ulimwengu wa roho, na kila namna ya upepo ambao ameukemea na kunyamazisha kimya, umenyamaza kimya kwa jina la Yesu. Anaponyosha mkono wake kukutolea sadaka yake, iwe ni dhabihu inayomuhuisha tena, awe na mamlaka juu ya matukio ambayo nyuma yake yuko adui. Macho yake yafumbuke kwa namna ya rohoni, ajue namna ya kuyatafasiri matukio yanayotukia, si kwa asiri, bali kwa lugha ya rohoni, na kuyasemesha kama Yesu ulivyosemesha mtini, kama Yesu ulivyosemesha upepo na ukanyamaza kimya. Sante kwa kuwa mamlaka hii umeiweka ndani na juu ya mwanao, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Basi upite mbele umtolee Mungu sadaka yako. Nia kuvuka hata ng'ambo. Tumenia kuanza kwenda kwenye mafanikio yetu, kuanza kwenda kwenye utele wetu. Kuna changamoto katikati itakayotuzuia kwa namna yoyote. Umetupa amri, umetupa mamlaka, umetupa nguvu, umetupa uwezo. Neno la kinywa chetu ni sheria juu ya kila ulichokiumba, katika jina la Yesu Kristo. Tangulia mwanao tena anapokwenda kurejea nyumbani, mpe nafasi ya kuwa hapa siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa na wakati wa mkesha na wakati wa Jumapili, katika jina la Yesu Kristo, amen. Umebarikiwa na Bwana. Basi mpe jirani yako mkono, msalimie, mwambie hakuna upepo utakaovuma kukufanya lolote. Mwambie kwa kinywa chako hakuna upepo. Uwe ni upepo wa mbisho, upepo wa kuzuia, upepo wa msukosuko, upepo wa machafuko, upepo wa kuchukua, upepo wa mashaka, hautaweza kwa jina la Yesu. Amen.